Hamjambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, you will learn different Swahili tenses. I have put a summary of different Swahili tenses using the word soma. Soma means read. So let's get started. 1. Mimi husoma. Mimi husoma. I read or I usually read. Mimi husoma. 2. Nilisoma. Nilisoma means I read. Nilisoma. 3. Nimesoma. Nimesoma. I have read. Nimesoma. 4. Nimeshasoma. Nimeshasoma means I have already read. Nimeshasoma. 5. Nitasoma. Nitasoma. I will read. 6. Ninaenda kusoma. Ninaenda kusoma. I am going to read. 7. Ninapaswa kusoma. Ninapaswa kusoma. I am supposed to read. 8. Lazima nisome. Lazima nisome. I must read. 9. Ninaweza kusoma. Ninaweza kusoma. I can read. 10. Nilikuwa nikisoma. Nilikuwa nikisoma. I was reading. 11. Nilijaribu kusoma. Nilijaribu kusoma. I tried to read. 12. Ninasoma. Ninasoma. I am reading. 13. Ni bora nisome. Ni bora nisome. I better read. 14. Ningesoma. Ningesoma. I would read. 15. Ningalisoma. Ningalisoma. I would have read. 16. Nikisoma. Nikisoma. If I read. 17. Nilikuwa nikisoma. Nilikuwa nikisoma. I was reading. 18. Nilikuwa nimesoma. Nilikuwa nimesoma. I had read. 19. Nitakuwa nimesoma. Nitakuwa nimesoma. I will have read. 20. Ningekuwa nimesoma. Ningekuwa nimesoma. I would have read. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Also, if you would like to purchase my books, Conversation Swahili A1 and Conversation Swahili A2 on Amazon, I will leave the link in the description section so you can check them out. Asante sana, kwaheri.